Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nadhani hili ni swala la tu la principle. Nadhani uamuzi wetu tumefanya uamuzi kikatiba na Mzee Warioba na Mzee Lubuva ndio mabingwa wenyewe wa katiba, kwamba tungependa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hivi wasiwe wanachama wa vyama vya siasa, eh? Kwa sababu maalum tu kwamba wakishakuwa partisan wanaweza kuwa wana tatizo kidogo katika kutimiza wajibu wao. Ndio maana tukawatoa kwenye siasa. Mimi nipo mabadiliko yale yalipotokea mwaka 82 nilikuwa luteni kanali na nilikuwa bado ni mwanajeshi. Tukaambiwa sasa mchague. Basi mimi nikaamua kuchagua kuondoka kwenye jeshi, lakini sababu la kwanza ni kwamba nimeshakuwa waziri sasa. Ukiwa waziri ukaamua kubaki kwenye jeshi na ukaacha uwaziri, nao pia watakutilia shaka kwamba he, huyu mwenzetu huyu huku anataka kwenda kufanya nini? Lakini kwamba huo ndio msingi. Msingi mkubwa ni kwamba tuviache hivi vyombo vya ulinzi na usalama viwe nje ya mfumo, wasiwe wanachama wa vyama vya siasa, kutengeneza ile playing field iweze kuwa level kwenye siasa. Lakini haina maana kwamba wasijue siasa, wasijue siasa, kwa sababu wanajua siasa, wanajua kinachoendelea. Mimi nilipokuwa rais nilipotembelea Marekani, walinipangia kwenda kutembelea chuo chao kikuu cha kufundisha maafisa, West Point. West Point, one of the elite schools za majeshi la Marekani. Kwa sababu mimi nilipokuwa pale chuoni Monduli nilikuwa nafundisha siasa. I was a political instructor. Wale walinipeleka kwenye darasa lao, mmoja wapo anafundisha siasa. Ili ni strike sana ile, kwa sababu sisi tuliondoa kabisa mafunzo ya siasa kwenye chuo. Lakini jeshi kubwa kama la Marekani lile wanafundisha siasa wanajeshi wao. Lakini wanafundisha nini? Siku ile walikuwa wanajadili katiba ya Marekani, mamlaka ya rais, majukumu yake na kazi zake. Nikauliza, mnafundisha siasa? Sema bwana, tunafundisha siasa kwa sababu la kwanza mwanajeshi wetu lazima aijue siasa ya nchi yake. Lakini kwenye siasa ya nchi yake ndipo atakapojua rafiki yetu ni nani na adui ni nani. Sisi nadhani tulipoingia kwenye vyama vingi tukaondoa kabisa na siasa, kwa sababu wakati ule tulikuwa siasa yenyewe ilikuwa inafundisha mambo ya TANU, baadaye CCM, katiba ya chama nadhani, lakini nadhani tukaenda kwenye the other extreme. Kwa hiyo wenzetu wale wana define adui wa Marekani ni nani, who is our ally, who is our enemy. Nasema ile kazi ile ni kazi ya siasa. Sasa wanajeshi kuwa na siasa katika mazingira hayo ni sawa sawa, lakini mwanajeshi kuwa mwanachama wa chama cha siasa sio sawa sawa. Abdalla Rabia, mbunge mwakilishi, akumbuke utetezi wa maandishi ya nukta nundu. Rabia, mimi nayakumbuka sana, na tulifanya jitihada kubwa sana ya kuwemo kwenye mashule na kusaidia, na mimi nadhani bado inaendelea. Hata sidhani kwamba serikali imepuuza, na ndio maana Rabia anasoma hapa. Lakini pia unajua I was really amazed. Mimi sikudhani kama alikuwa anafuatilia sana, lakini alipokuwa anauliza swali na alipokuwa anaeleza, kumbe kwa kweli hawa watu wana hodari kweli. Maana nilikuwa sidhani kwamba akionyesha vidole hivi kwamba hakuna kitu, lakini Lakini kwa kweli swali lake I was so impressed kwamba bwana, kumbe ni wanapata knowledge kabisa. Amefuatilia maswali yote na amekuwa anauliza maswali na nashukuru. Mimi nadhani bado inaendelea na hapa chuoni it is being done. Mimi ndio mkuu wa chuo sasa hapa. Na tunaendelea kufundisha na tutaendelea kufundisha. Kwa nadhani yes, hili la usalama kuna mkakati gani kwamba ukimsemesha hasikii, kwa wakati mwingine anamza kuzani kama wewe dada unafanya ujeuri, lakini kumbe hasikii. Ndio kuvumilia huko, ndio kuvumilia. Kwa sababu ukimwona vile huwezi kujua kama ana matatizo, lakini kumbe ana matatizo. Ndio maana wanasema watu kwamba ukimwona mwenzako anafanya jambo, hebu jaribu kujiuliza kwa nini anafanya hivi, badala ya kuanza kutoa lawama, wakati mwingine na mwingine hata akampiga kofi. Mzee Warioba ametueleza, ame compliment zile efforts, ila nilimchokonoa tu kwamba ili aeleze kwamba mengi sana, ukiacha yale ambayo nimeyazungumza yale ya jumla, lakini hawa wapigania uhuru hawa tumekuwa nao every stage of the way. Maana Mwalimu hakuacha tu mnawapeleka Kongwa, lakini hata wanajeshi wetu ndio walianza kuwafundisha Kongwa. Jitihada kubwa iliyofanyika ni kuweza kuwaunganisha na wanaoweza kutusaidia kuwapatia silaha. Na wakati huo ilikuwa mzuri tu, kulikuwa na ile East West divide. Wale wa West walikuwa wanashirikiana na makaburu na Wareno, na wa East wakawa wanakaa katika utatizo ile basi. Warusi, wa China walikuwa wanatupatia silaha. Ikatuwezesha kuendesha vita vya ukombozi. Sio kama tulikuwa tunatoa hela zetu zote. Kuna nyingine tumetoa kwenye jeshi letu. Lakini zaidi ya pale ni ile kazi ya diplomasia ambayo imefanyika. Na Mwalimu alikuwa hodari wa hiyo, kuzungumza nao, kutengeneza nao urafiki, na urafiki ule umesaidia wapigania uhuru kupata silaha, kupata zana, na wengine kupata mafunzo, kwenda kupata mafunzo ya juu huko. Kwa hiyo ni hiyo kazi, na mzee Warioba alikuwemo sana kwenye hiyo, na kwamba hata kwenye hayo mazungumzo walikuwa wanafanya Lancaster House, na sisi tulikuwepo pale kusaidia tu, kusaidia kushauri hiki na hiki. Kwa hiyo nasema tumejitahidi, tumetoa mchango wetu. Elimu ina changamoto yake kile kwa Profesa Kunya mwenyewe atayajibu. Kaiza, migogoro inatokea kwenye baada ya kupata rasilimali. Ndio nasema ina mchanganyiko wa mambo mengi. Wakati mwingine ni tamaa zetu sisi tu wenyewe kwamba pale sasa akipatikana mafuta ama gesi, unasahau kabisa kwamba ni rasilimali ya taifa. Umekaa pale unasema gesi haitoki. Sasa mkishakuwa kila mtu alichokuwa nacho ni kwa ajili yake yeye tu, mtakuwa hamna taifa. Kuna rasilimali ambazo ni za wote katika taifa, na ndio maana tupata tabu sana pale mwanzoni. Shemeji zangu kule wa Makonde walipokuwa wanasema gesi haitoki Mtwara, upande mwingine mimi ningenufaika kwa sababu mke wangu naye mtu wa huko huko, lakini sio manufaa yenyewe. Tunachanganya cha almasi, tunachanganya ya dhahabu, tunachanganya ya mafuta, tunachanganya ya gesi, tunachanganya ya pamba, ya mananasi. Hayo ndio yanayofanya kuwa rasilimali ya taifa. Kwa kuna sura hiyo moja hiyo. Na wakati mwingine haya yanachochewa na wanasiasa wa pale pale. Na ndio maana nilipokuwa rais, baadhi yao ilibidi kuwashikisha adabu tu, walikuwa wabunge, lakini nikasema hebu mshikisheni adabu siku moja. Basi ili tuweze kujenga ile sense kwamba hizi ni rasilimali za taifa. Na ikiwa mimi msoga tu pale basi na maana na sisi huku kwetu huku unajua hawaja develop, lakini katika visima vitatu vilivyochimbwa vya gesi vilivyopatikana mkoa wa Pwani, vitatu viko Bagamoyo. Kwa na sisi naye siku moja tutakaa na Wakwere wenzangu wale gesi haitoki. Mambo ya kipuuzi. Maana kisima kimoja kiko pale Fukayosi, kingine kiko hapa Ruvu hapa. Iko kwetu huko, lakini hamwezi kuwa na dhana hiyo.
Kwamba gesi haitoki, haiwezekani. Hizi ni rasilimali za taifa. Kwa hiyo kuna sura hiyo, lakini kuna sura nyingine ni ile ambayo sasa wale ambao wanatamani hizo rasilimali wanawatengenezea migogoro, tupawe na migogoro ili waweze wanatengeneza mgogoro, halafu wao ndio wanakuja kutengeneza usuluhishi. Maana mgogoro wanauchochea wao. Wakati mmoja nilikuwa nashughulika na migogoro mimi, sitaji nchi hiyo, na mtu mmoja akaniambia wanasikiliza, hapa huko mnakokwenda kusuluhisha, hawa mnaofuatana nao hawa wako upande ule pia wanachochea. Hawa mnaoshirikiana nao taifa hilo, hao mnaoshirikiana nao huko mnakoshughulika huko wako upande wa pili wa ule mgogoro. Kwa hiyo kuna mazingira hayo, lakini muhimu ni sisi wenyewe tukubaini kiasi gani tusikubali kutumika kwa maslahi ya wengine, ili tutumike kwa ajili ya maslahi yetu sisi wenyewe. Tamasha, serikali ina mikakati gani kupata walimu bora? Mimi nishastaafu kwenye serikali. Profesa Koro, hili la kwa kupata walimu bora wa Kiswahili. Tufanyeje SADC iwe na modern nini? Modern agriculture. Katika moja ya programs kubwa, of course kwenye ile pepa yangu nimeandika, nimesema nimepromise professor kwamba tutai clean up tutawapeni. Moja nimezungumza katika ile regional indicative development plan, ile IRISDP ile, kuna program kubwa ya transformation ya agriculture. Na kama nilivyosema, tulifikia mahali baadhi ya nchi nyingi za SADC hizi zimefikia mahali ambapo tunajitosheleza kwa chakula unless kutokea na severe drought. Ila bado agriculture yetu sio modern. Bado jembe la mkono ni dominant. Bado tunategemea mvua ya Mwenyezi Mungu, na wakati mwingine tunamuudhiudhi sana Mungu, basi anatushikisha adabu kwa kutunyima mvua. Bado hatutumii mbolea, bado hatutumii mbegu bora, bado hatutumii kanuni bora za kilimo bora. Lakini jitihada zote hizo ndani ya SADC ziko factored. Ile Regional Indicative Strategic Development Plan ile kuna mkakati maalum, kuna track maalum ya transformation ya agriculture. Kwa hiyo nadhani hayo nimezungumza yale kwa ujumla, yale yote ambayo yaliuzwa yananihusu, na sidhani kuna majumuisho mengine unipe nafasi. Na nadhani nimeshamaliza.
Nakushukuru.